Ni siku nyingine tena katika Ganaz Media, kipindi ni usajili na uhamisho toleo la 13, ambapo siku ya leo tunaziangazia klabu mbili, Aston Villa na Arsenal. Kwa nini Aston Villa? Ni klabu ambayo tunaamini imefanya usajili mzuri kuliko vilabu vyote vya Premier League. Aston Villa kwa mara ya kwanza imeshughulika kisawasawa katika dirisha la usajili na tutaiangalia kwa makini sana. Vile vile Arsenal tunadhani bado ina mkwamo kwenye usajili, lakini pia tunachambua hali halisi, wapi Arsenal inaelekea katika swala zima la usajili na tutarajie itaishia wapi, yani itasajili wachezaji wangapi na kikosi chake kitakuwaje. Kwa hiyo hayo ndiyo tutakayozungumzia siku ya leo. Kwanza tunatoa shukurani zetu za dhati sana tena sana kwa wale wote, lakini tuna ombi siku ya leo. Ombi letu linatokana na lengo tuliokuwa nalo. Tunahitaji kuongeza idadi ya watu ambao wanatuangalia au kutufuatilia hali ya kuwa ni subscribers. Mpaka sasa hivi ni asilimia 22 tu ya subscribers wetu au watazamaji wetu ndio subscribers. Kwa hiyo kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe ili utusaidie kufikia lengo la asilimia 25. Kusubscribe kwako wewe kutafanya uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Kwetu sisi kama tulivyosema, tunapata nguvu ya kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo tafadhali sana tusaidiane katika hilo. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Jina langu ni Mani Mohamed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukiangalia klabu mbili hizi na kuzichambua katika swala zima la usajili. Tuanze na Aston Villa. Aston Villa imerejea kwenye Champions League kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1982. Baada ya kumaliza msimu tu, Aston Villa ilikuwa hatarini kukatwa points. Lighting alifika tarehe 30 Juni. Iwapo Aston Villa isingeuza mchezaji, basi ingekuwa imepitiliza ile hasara ya milioni 105 pound, kwa hivyo ingekatwa point kabla ya kuanza msimu ujao. Aston Villa walikuwa very smart tuseme. Waliweza kumuuza Douglas Luiz kwenda Juventus, lakini hawakumuuza tu Douglas Luiz, vile vile ilitumia nafasi ile kufanya majadiliano mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Douglas Luiz ni top player kama tunavyofahamu. Anacheza timu ya taifa ya Brazil, ni kiungo mzuri sana. Kwa hiyo kwa kulifahamu hilo, Aston Villa waliweza kuwalalia Juve, wakapata bei nzuri, lakini pia wakapata wachezaji wawili kwa bei nafuu. Wachezaji wawili hao waliosajiliwa kutoka Juventus ni Samuel Iling Junior, ni Mwingereza huyu mwenye umri wa miaka 20 tu, lakini ana caps 24 za Serie A msimu uliopita akichezea Juve, na anacheza left mid kwa style ya winga, yani winga wa kushoto. Wamempata kwa milioni 14 tu, kwa hiyo tunadhani ni bargain, ni bei nzuri sana. Lakini si Iling Junior peke yake, Aston Villa vile vile imemsajili Muargentina kiungo huyu ambaye ana umri wa miaka 23, kwa hiyo ni ana umri mzuri kimpira, Enzo Berrenechia. Enzo Berrenechia amehamia Aston Villa akitokea Juve kwa ada ya milioni 8 tu. Kwa hiyo hapa tunadhani Aston Villa wamefanya biashara nzuri, wameweza kujiokoa kutokukatwa points na wamepata wachezaji wawili baada ya kumpoteza Douglas Luiz. Lakini sio hao tu, Aston Villa kama tulivyosema iko very very serious katika market. Vile vile imemsajili kiungo wa Luton Town mwaka jana Ross Barkley kwa fee ambayo haikuwekwa wazi, undisclosed fee. Huyu ni kama tunavyoelewa, Ross Barkley ni midfielder ambaye alikuwa na career yake ilianza ina shine sana, lakini bahati mbaya kiwango chake kilishuka mpaka akaishia Luton Town. Lakini akiwa na Luton Town, Ross Barkley amecheza vizuri sana msimu uliopita, japokuwa Luton haikuweza kusurvive Premier League, imeshuka daraja nikimaanisha, lakini amecheza vizuri, kwa hiyo amepata kujiunga na Aston Villa. Hiyo ni move nzuri kwa Ross Barkley, lakini pia ni move nzuri kwa Aston Villa.
kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Vile vile Aston Villa imemsajili Ian Maatsen. Kumbuka hatuangalii usajili, tunaangalia ni vipi Aston Villa imeweza kujiimarisha, ni vipi usajili wao ni mzuri sana. Imemsajili Ian Maatsen ambaye ni mchezaji wa Chelsea mwenye umri wa miaka 22 tu, lakini msimu uliopita alicheza Borussia Dortmund akiwa mkopo. Amecheza mechi 22, anacheza nafasi ya beki wa kushoto, kwa hiyo ni beki mzuri. Kuweza kupata nafasi ya kucheza mechi nyingi kiasi hicho inamaanisha kwamba si mchezaji mbaya. Kwa hiyo amehamia moja kwa moja Aston Villa. Mchezaji mwingine ni Lewis Dobbin ambaye ametokea Everton, alicheza mechi 12 tu, umri wake ni miaka 21. Huyu ni mchezaji wa wastani tunaweza kusema, kwa hiyo ni squad player. Mwingine ambaye ndio mchezaji bora zaidi kusajiliwa kati ya wanane hawa ni Amadou Onana. Ni big big signing kwa Aston Villa. Amadou Onana milioni 50, paundi milioni 50. Wote tunamfahamu, ni midfield wa Ubelgiji, amecheza mechi zote za Belgium katika mashindano ya Euro 2024 msimu huu, lakini pia amefanya vizuri sana akiwa na Everton msimu uliomalizika. Kwa hiyo Amadou Onana amejiunga na Aston Villa. Wanane na wa mwisho ni mchezaji kinda lakini anavutia mno, naye ni Jaden Philogene. Jaden Philogene anacheza nafasi ya kiungo. Amecheza mechi zote za Hull City ambayo iko Championship msimu uliopita, lakini ameweza kufunga na kuassist mara 20. Hii ni takwimu nzuri sana kwa mchezaji ambaye ni kiungo, yani magoli 12 na assist 8. Na sio tu alikuwa amefunga na ameassist, goli moja la Jaden Philogene ndio limechaguliwa kuwa goli bora. Alifunga kwa ile trick ya Rabona, ametumia mtindo wa Rabona kufunga goli, kwa hiyo ilikuwa goli zuri sana. Kwa hiyo Jaden Philogene, kinda huyu mwenye kipaji kiasi fulani, anahamia pia Aston Villa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba usajili wa Aston Villa uko very objective, yani una malengo sana. Naamini usajili huu utaimarisha Aston Villa vizuri sana. Tutegemee kwamba Aston Villa itatoa ushindani zaidi msimu huu kuliko msimu uliopita kwenye Premier League. Hiyo ndio hali ya Aston Villa mpaka sasa hivi. Imejiokoa na FSR, imeimarisha timu yao tayari kupambana kwenye Premier League na Champions League msimu huu. Tuiangalie Arsenal. Arsenal imekuwa taratibu sana katika usajili. Imefocus kwa mchezaji mmoja tu mpaka sasa hivi kama tunavyoelewa, Riccardo Calafiori. Situation ya Calafiori, hali ya Calafiori iko hivi: Arsenal wameshakubaliana na Bologna kuhusu fees, na Calafiori ameshakubaliana na Arsenal kuhusu mshahara. Kilichobaki ni kwamba kama tunavyoelewa kwamba Calafiori katika kununuliwa kwake kwenda Bologna akitokea FC Basel, kulikuwa kuna kipengele kwamba Basel inatakiwa kupata baina ya asilimia 40 mpaka 50 ya mauzo. Kwa hiyo sasa hivi Calafiori amekwamisha na majadiliano baina ya FC Basel na Bologna katika suala la kulipana asilimia 50 hiyo hiyo, kwa sababu Arsenal haitotoa kitita chote cha bei waliokubaliana, bali zitatoka kwa mafungu. Kwa hiyo na wao wanajadiliana vipi wataweza kulipana wakati Arsenal inalipa kwa mafungu. Kwa hiyo hilo ndilo linalochelewesha. Kwa hiyo tunaamini kwamba makubaliano hayo yatafikiwa. Iwapo yatafikiwa, basi Calafiori atasafiri kutoka Italia kwenda kujiunga na kambi ya Arsenal ama Marekani kama bado watakuwa hawajaondoka na kufanya medical huko huko, au London kama watakuwa wameshamaliza tour yao ya Marekani. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya Calafiori. Mbali na Calafiori, Arsenal inamfuatilia CDM Mikel Merino. Ni kiungo wa timu ya taifa ya Hispania ambaye ameshiriki kwenye ile mechi ya fainali baina ya England na Spain ya Euro 2024 ambapo Spain iliweza kutoa ubingwa. Mikel Merino anataka kuondoka na Arsenal inafanya majadiliano na klabu yake, ingawa bado hakuna bid rasmi iliyotangazwa, lakini tunaamini kuna majadiliano yanaendelea. Eddie Nketiah, Arsenal na Marseille wako mazungumzoni katika suala la uhamisho wa Eddie Nketiah. Eddie Nketiah mwenyewe ameonyesha dhamira kwamba yuko tayari kuondoka bila shaka, kwa sababu sasa hivi ni choice nambari 3, ni chaguo la tatu katika nafasi yake ya striker. Nambari 1 akiwa Kai Havertz, wa pili anafuatia ni Gabriel Jesus. Kwa Yeye ni chaguo la tatu la Arteta. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta klabu nyingine kuliko kusubiri wachezaji wawili watoke ndio uingie wewe, au waumie au wawe hawana uwezo wa kushiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo wanapishana Marseille na Arsenal. Arsenal inataka kumuuza moja kwa moja, Marseille inamtaka kwa mkopo. Kwa hiyo Arsenal huenda ikajadiliana suala la mkopo halafu anunuliwe, yani wakubaliane bei sasa hivi na Marseille waweke kwenye mkataba kwamba watamnunua, sio yule mkopo ukimalizika kama hakufanya vizuri anarudi, hapana. Kwa hiyo iwapo watakubaliana, basi huenda Eddie Nketiah akaondoka kambi ya Marekani na kuja Ufaransa kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Marseille iwapo mazungumzo yatakwenda vizuri. Wengi miongoni mwa Gunners wanatarajia Arsenal isajili striker. Hatulioni kama hilo litatokea, kwa sababu baada ya kuvunjika mazungumzo ya kumsajili Benjamin Sesko, Arsenal haikufuatilia striker mwingine yoyote. Kwa hiyo usajili wa Sesko kwa Arsenal ilikuwa ni opportunity, ni nafasi adhimu kabisa ya kumpata mchezaji mzuri, kwa sababu Arsenal haihitaji striker yoyote, inahitaji striker mwenye uwezo wa goli 25 kwenda mbele kwa msimu. Na hatuoni kwa mastriker waliokuwepo kwenye market sasa hivi, hatuoni striker wa aina hiyo. Kwa hiyo haina haja au hamna maana kumsajili mchezaji ambaye uwezo wake ni magoli 11 au 12, 15, kwa sababu tayari Arsenal ina wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo hata binafsi naona kwamba kwa market jinsi ilivyo, sioni striker ambaye atakuja kuibadilisha Arsenal au kuongeza jambo fulani kwenye mashambulizi ya Arsenal. Mbali na hilo, Arsenal si kwamba haina uwezo wa mashambulizi, kwa sababu msimu uliomalizika kwenye ligi Arsenal imefunga mabao 91. Hiyo ni idadi kubwa sana ya magoli. Na kwenye msimu, yani mashindano ya Champions League na ligi wamefunga zaidi ya magoli 100. Kwa hiyo si kwamba Arsenal ina struggle katika ufungaji, hapana. Kwa vile Arsenal imefall short kwenye kutoa ubingwa kwa pointi 2. Wengi wanadhani kwamba kununuliwa kwa striker ndio kutawezesha Arsenal kutoa ubingwa. Inawezekana ikawa kweli, lakini striker mwenyewe awe ni striker wa kweli kweli, sio striker yoyote tu. Lakini kiujumla Arsenal sidhani kama inahitaji desperately kuwa na mshambuliaji kutokana na uwezo wake wa kupachika mabao mengi kiasi ambacho nimezungumzia. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya Arsenal. Kwa hiyo tunaamini Arsenal itamsajili Calafiori iwapo mazungumzo yatakwenda vizuri. Calafiori ni center back au beki wa kushoto. Tunadhani kwamba Calafiori atakuja kucheza beki wa kushoto kwa sababu center back partnership ya Saliba na Gabriel hatuoni kama inaweza kupanguliwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo atacheza beki ya kushoto, nafasi ambayo Arsenal imestruggle kidogo msimu uliopita, kwani wachezaji kadhaa wamecheza upande huo wakibadilishwa mmoja baada ya nyingine, ama kutokana na majeruhi au kutokufanya vizuri. Kwa hiyo Calafiori ana uwezo wa kucheza beki wa kushoto, ana uwezo wa kucheza ile hybrid system, ana uwezo wa kuoverlap. Msimu uliopita nadhani ana assist kama 6 hivi na magoli 2 au 3. Kwa hiyo ni beki ambaye ana fit ile style ya Mikel Arteta, na ndio maana unaona kwamba Arteta amemng'ang'ania sana, kwani atafanya defense ya Arsenal ikamilike, lakini atahuisha, ataleta uhai upande wa kushoto, kwa sababu moja kati ya tatizo la Arsenal msimu uliopita ambalo linahitaji ku address msimu huu ni kwamba Arsenal ilikuwa ni timu ambayo haija balance, inashambulia na kucheza vizuri zaidi upande wa kulia ambapo alikuwepo Bukayo Saka, Captain Martin Odegaard, mashambulizi yanasaidiwa na beki Ben White pamoja na utulivu wa William Saliba katika kuanzisha mipira kutoka nyuma. Hali hiyo haikuwa hivyo upande wa kushoto. Upande wa kushoto kidogo haukuwa mzuri, japokuwa Trossard amefunga mabao mengi kwa sababu ni mshambuliaji mwenye idadi wa pili mwenye idadi kubwa ya magoli Arsenal, Leo Trossard. Lakini bado tunadhani kwamba iwapo atapatikana fullback wa kushoto mzuri mwenye uwezo wa kucheza hybrid au kuoverlap, na akapatikana kiungo mwingine CDM mzuri, hivyo Rice akacheza moja kwa moja upande wa kushoto, Arsenal itaimarika sana tena sana. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wetu katika swala zima la usajili wa Arsenal. Jina langu ni Mani Mohamed. Tufuatilie katika Ganaz Media kwa kusubscribe tafadhali, vile vile katika social media kama vile Twitter, TikTok na Insta. Mpaka hapa tumefikia mwisho. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena siku nyingine.